Nyumbani kumetulia.
Naam, karibu sana.
Yeah. Asante.
Naam.
Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya fadhili zako na rehema zako ambazo ni mpya kila siku. Asante kwa nafasi hii tushiriki neno lako na kila mmoja ambaye anatutazama na kutusikiza. Tufanye kuwa baraka kwa kila mmoja na utukufu ukakurudie. Kwa Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Karibuni wakati kama huu, ikiwa umekuwa nasi kwa majuma ambayo yamepita, kuna somo ambalo tunafuatilia kila Wednesday asubuhi kuhusu kusonga ama kuinuka kwa viwango vingine, shifting to higher to the next level, kuinuka ama kusonga kutoka kwa kiwango kimoja hadi kiwango kingine. Ni mengi tumejadiliana ama tumeshiriki. Mojawapo yale ambayo tulishiriki wiki ambayo limepita, tulisema kwamba ni lazima uone the next level penye uko. Ikiwa hauoni kwa imani, ikiwa huoni na macho yako ya ndani, bila shaka hautaweza kusonga ama kufikia level hiyo. Asubuhi ya leo nataka tuendelee. Ni mambo gani ambayo inabidi tuendelee kufanya ili tusonge kwa viwango vingine vya juu? Tutaenda kwa Luka 5, tutasoma mahali parefu kidogo. Luka mlango wa 5, nataka tusome kifungu cha kwanza hadi cha 10. Luke chapter 5 verse 1 to 10 inasema, siku moja Yesu alipokuwa amesimama karibu na ziwa la Genezareti, watu wengi wakiwa wanasongana kumzunguka ili wapate kusikia neno la Mungu, akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa zikiwa zimeachwa hapo na wavuvi waliokuwa wanaosha nyavu zao. Akaingia katika mojawapo ya hizo mashua ambayo ilikuwa ya Simoni, akamuomba aisongeze ndani ya maji kidogo kutoka ufuoni. Kisha akaketi na kufundisha watu akiwa mle ndani ya mashua. Alipomaliza kunena, akamwambia Simoni, sasa peleka mashua hadi kilindini, kisha ushushe nyavu zenu mkavue samaki. Simoni akamjibu, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatujavua chochote, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Nao walipozishusha nyavu zao, wakavua samaki wengi sana, nyavu zao zikajaa zikaanza kukatika. Wakawashiria wavuvi wenzao kwenye ile mashua nyingine ili waje wawasaidie. Wakaja wakajaza mashua zote mbili samaki hata zikaanza kuzama. Simoni Petro alipoona haya yaliyotokea, alianguka miguuni mwa Yesu na kumwambia, Bwana, ondoka kwangu, mimi ni mtu mwenye dhambi. Kwa kuwa yeye na wavuvi wenzake walikuwa wameshangazwa sana na wingi wa samaki waliokuwa wamepata. Vivyo hivyo wenzake Simoni, yaani Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, walishangazwa pia. Ndipo Yesu akawaambia Simoni, Usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Hivyo wakasogeza mashua zao mpaka ufuoni kwa bahari, wakaacha kila kitu na kumfuata. Yesu ako katika wakati wake wa kutembea akihubiri katika miji na katika vijiji na katika ufuo wa bahari, na tunampata hapa ameenda karibu na ufuo wa bahari kuhubiri ama kuhubiria wale ambao walikuwa kule, na watu walipojua kwamba ako ufuoni wakamfuata, na umati wa watu unakusanyika na inakuwa vigumu yeye kusimama kuhubiri. Maandiko inasema akaomba ama akaazima Petero amsaidie mojawapo ya mashua ili akaweze kuketi ndani akihubiria umati wa watu. Na tunashukuru Mungu kwa sababu Petero hakukataa, alimwazima mojawapo ya mashua na Yesu akaketi na kaanza kuhubiri. Na wakati Yesu anamaliza kuhubiria watu, anaambia Simoni Petero kwamba akachukue nyavu zake na akaweze kuzitupa katika sehemu the right hand side yake. Na kabla hiyo hawa anawapata kama wanaosha nyavu zao, kwa sababu kazi haikuwa nzuri, walikuwa wamefanya kazi ambayo haikuwa inaleta matunda. Wakawa wako pale wamesononeka, wako pale wako na mawazo mengi, wako pale hawana kitu. Na hata pia najua walikuwa wanashangaa, tukienda nyumbani leo itakuwaje? Leo hatuna pesa, leo hatuna samaki, itakuwa namna gani? Na wakati Yesu anaambia Petero cha kufanya, Petero naye anaanza kuleta siasa, anaanza kuleta ujuzi wake. Lakini nashukuru Mungu baadaye aliamua kwamba atatia yale ambayo alikuwa anaambiwa na Yesu, na tunaona muujiza wa samaki nyingi ukatokea. Petero alisonga kutoka mahali pa kusononeka, mahali pa kutokuwa na kitu, akasonga kwa kiwango kingine cha utele. Kwa nini hiyo ilifanyika? Ni kwa sababu Petero aliamua kusikiza na kutii yale ambayo aliambiwa. Tutafanya nini tutoke kwa kiwango ambacho ama viwango ambavyo tuko, tusonge kwa viwango vingine vizuri na vya juu? Ni lazima tujifunze kusikiza na kutii yale ambayo Mungu anatuamurisha tufanye. We must learn how to listen and obey divine instructions. We must learn how to listen and obey divine instructions. Petero na wenzake wanang'ang'ana. Petero, jinsi tumeshasema, Petero na wenzake wameshindwa. Petero na wenzake hawana kitu, wako chini kibiashara. Lakini kwa sababu ya kusikiza Yesu na kwa sababu ya kutii yale ambayo Yesu aliwaambia wafanye, iliwanyanyua kutoka kwa penye walikuwa pale chini, mahali pa kushindwa, mahali pa kutokuwa nacho, wanaingia kwa levo ya utele, wanasonga kwa kiwango cha juu.
Sijajua pengine walikuwa hawajawahi kuvua samaki nambari kama hii, kwa sababu maandiko yanasema na nyavu zao zikaanza kuvunjika, kumaanisha kwamba ilikuwa mara yao ya kwanza kuvua samaki nyingi kama hizi, kumaanisha walikuwa wame break record, walikuwa wamesonga kiwango kingine ambacho biashara yao haikuwa imewahi kufikia. Ni kwa sababu ya kusikiza yale ambayo Yesu aliwaambia na kutii. Ikiwa Petero angeendelea na siasa yake na ujuzi wake wa kutaka kumwambia Yesu, tumefanya hii kazi usiku wote, hakuna kitu tumepata, Petero angebaki kwa ile level ya chini ya kushindwa na kutokuwa na kitu. Lakini ashukuriwe Mungu, Petero aliweka kando ujuzi wake, Petero aliweka kando siasa yake, akaamua hii siasa yangu haitanisaidia, hii ujuaji wangu hautanisaidia, hii ujuzi wangu kwa saa hii haitanisaidia, nisikize Yesu na nifanye kila ambacho anasema tufanye. Ndiyo, yeye si mvuvi, yeye hana ujuzi kama sisi, lakini yeye ni mkubwa, yeye ni muumbaji, yeye aliumba kila kitu. Kupitia kwake kila kitu kiliumbwa, hata samaki. Ndiposa Petero anaamua, la hasha, nitatii yale ambayo ninaambiwa kinyume na yale ambayo ninajua. Wengi wetu hatusongi kwa sababu ya siasa yetu. Many of us are so argumentative. Hata wakati unaambiwa kitu unataka kuargue. Unapewa instructions unataka kuargue. Na unabaki hapo na argument zako. Unabaki hapo na siasa yako. Unabaki hapo na ile kidogo unajua ambayo haikusaidii kwa wakati huo. Petero anasikiza Yesu. Petero anatii yale ambayo Yesu anamwambia afanye. Ndiposa anasonga kutoka kwa kiwango ambacho alikuwa, anaingia kwa kiwango kingine cha juu. Wewe na mimi ni lazima tujifunze kusikiza. Kusikiza nani? Kusikiza Roho Mtakatifu. Kusikiza nani? Kusikiza Yesu. Kusikiza neno lake. Ni lazima tusikize, na jinsi Yakobo anatuambia katika Yakobo 1:20 hadi 23, tusonge kwa level ya kusikiza, tuingie kwa level ya kufanya ama kutii. Kwa sababu wengi wetu tunakaa ni kana kwamba tunasikiza Mungu, tunasikiza Roho Mtakatifu, tunasikiza neno lake, lakini baada ya hapo hakuna kitu tunafanya. Tunaenda kwa makanisa kila wiki, kila Jumapili. Neno linahubiriwa, neno linafundishwa. Kwa nini hatusongi kwa viwango vingine? Tunakaa hapo tunasikiza. Wengi wetu, jinsi Yeremia Mungu alimwambia kwamba watu hawa wanakuja mbele yako, wanachukua neno langu kama wimbo. Unaponena neno langu limekuwa kama wimbo, ni kama unawatumbuiza. Wengi wetu tumefika level neno la Mungu ni kama nyimbo zinatutumbuiza kila wiki, kila Jumapili. Tunaenda kanisani, tunakaa mbele ya watumishi wa Mungu, wanafundisha, wanahubiri, lakini ni kama wanatutumbuiza. Na unajua ukitumbuizwa hakuna kitu ambacho utafanya. Utafurahia tu, utasema amen, utasimama, lakini baada ya hiyo hakuna kitu utafanya. Ndiposa wengi wetu viwango vyetu vimebaki hivyo. Sio kwa sababu Mungu haneni na sisi, sio kwa sababu Roho wa Mungu haneni, sio kwa sababu hatuhubiriwi na kufundishwa, lakini mahubiri inapita, mafundisho tunasikia mafundisho mazuri sana, lakini kwa sababu hatusongi kutoka kwa level ya kusikiza tuingie kwa level ya kufanya, viwango vyetu vimebaki hivyo.
Alafu ni kana kwamba kanisa si mahali pazuri, ni kana kwamba watumishi wa Mungu hawajapakwa. Shida si ujumbe. Shida tunafanyia nini ujumbe ambao tunasikiza kila wiki? Tunasikiza kwa redio kama saa hii hivi, tutaenda kwa makanisa tutasikia neno. Swali ni, mahubiri yote huwa unasikia, unayafanyia nini? Mafundisho yote unafundishwa, inaenda wapi? Tunarudi nyumbani, ni sisi ni wale wale tu. Tunarudi kwa kazi zetu, sisi ni wale wale tu. Tunarudi shuleni, sisi ni wale wanafunzi tu. Sisi ni wale tu, vijana, wamama, wazee. Husbands ni wale tu, wives ni wale tu. Viongozi kanisani ni wale tu. Hakuna mabadiliko. Tunakaa kama mawe yenye mvua inanyeshea na inateleza. Mvua inanyeshea inateleza. Hiyo mawe haivunjiki, hiyo mawe haibadiliki, kwa sababu tumefanya mioyo yetu kuwa migumu, tumefanya neno la Mungu kuwa wimbo na muziki, tumefanya sauti ya Mungu kuwa jambo ambalo halina maana. Asubuhi ya leo nimekuja kwako wewe ambao unatazama na kusikiza. Hautasonga kwa viwango vingine kwa maisha ikiwa utasikiza neno la Mungu, utasikiza Roho Mtakatifu, utasikiza yale ambayo Mungu anasema na hakuna kitu unafanya. Na wengine wetu tunaanza kutii kwa muda tunawacha. Wakati Mungu anatunenea, anataka tuendelee kutii. Nisifanye neno hilo kwa siku hiyo alafu ninawacha. Kwa sababu wengine wetu pia tuko hivyo. Unasikia neno, unatii kwa muda, alafu unawacha tena. Unarudi kwa ile hali yako. Unarudi kwa ile mbinu zako. Unarudi ile kwa tabia zako za kitambo. Na ulikuwa umeanza kutii Mungu. Sasa ulikuwa umeanza kusonga, unakwama. Kwa nini? Uliacha kutii. Asubuhi ya leo jiulize, Mungu amekuwa akikuambia nini? Neno ambalo umekuwa ukisikia limekuwa likikuambia nini? Unafundishwa nini ambayo unasikia tu lakini haufanyi? Alafu tunashangaa kwa nini maisha haibadiliki? Kwa nini ndoa haibadiliki? Kwa nini kazi haibadiliki? Kwa nini biashara haibadiliki? Kwa nini nchi haibadiliki? Kwa nini kanisa halibadiliki? Tutaendelea kushangaa hivyo ikiwa tutakuwa watu wa kusikiza tu na tunakomea hapo. Tunaenda kanisani, tunafundishwa, tunaandika, inakomea hapo. Tukishatoka kanisani, hakuna kitu tunafanya. Tutarudi tena, tutaenda tena, mwezi, mwaka, miaka, maisha haibadiliki, ndoa haibadiliki, nchi haibadiliki. Kwa nini? Mungu ananena na sisi kila wakati, lakini tunapuuza yale ambayo Mungu anasema. Wewe ambao unanitazama na kunisikiza, keti chini, anza kujiuliza maswali magumu. Ni lini Mungu alikuongelesha? Ni yapi ambao umefundishwa kwa neno la Mungu? Roho Mtakatifu amekuambia ufanye mambo gani? Unayafanya? Umeenda kanisani, mhubiri amekufundisha, amekuhubiria. Unafanya? Ama unapanga tu nitaenda kanisani tena, alafu inakuwa ni kawaida. Tunakuwa watu wa kidini, we become religious. Na udini haubadilishi mtu. Ndiposa Mafarisayo na Masadukayo maisha yao hayakubadilika. Walikuwa na udini mwingi, lakini maisha yao yakadorora. Maisha yao yakabaki hivyo na udini wao. Acha udini, kuwa mtu wa kiroho.
Mtu wa kiroho anasikiza Roho wa Mungu anasema nini na anatii na kuendelea kutii. Petero biashara yake ilibadilika si kwa sababu Yesu alitumia mashua yake, si kwa sababu Yesu aliwaambia cha kufanya. Biashara yake ilibadilika kwa sababu Petero baada ya Yesu kunena alitii. Ikiwa tungetaka maisha yetu yazidi kubadilika, tuzidi kusonga kwa viwango vingine kila wakati. Wakati Mungu anakunenea, wakati unafundishwa na kuhubiriwa neno la Mungu, keti chini kwanza. Anza kutafakari yale ambayo Mungu anasema. Nilikuwa naambia watu Jumapili, nimerealize hata na ujumbe nyingi ambao ninafundisha, watu hawakai chini kutafakari. Ndiposa mafundisho mazuri ya kusaidia mtu haimsaidii. Haimsaidii. Kwa nini? Hana nafasi ya kuketi chini kutafakari. Kwa sababu kutafakari neno la Mungu, yale ambayo Mungu anasema, huanza kubadilisha mawazo yetu, huanza kubadilisha mtazamo wetu, huanza kubadilisha jinsi tunavyofanya vitu, na baadaye kutafakari hutusaidia katika kutii. If you don't meditate on the word, on God, you will not obey. It is meditation that leads to obedience. Wakati mtu atafakari kuhusu Mungu, neno lake, jina lake, uzuri wake, hata mtii Mungu. Hata kama anahubiriwa nini, anafundishwa nini, Roho anasema nini, itabaki hivyo. Roho alisema, Mungu aliongea, neno la Mungu nilisikia. Itabaki hapo. Na maisha inakuwa mabaya, maisha inadorora, ndoa zinadorora, familia zinadorora, nchi inadorora, kanisa linadorora, shule inadorora, kila mahali, kwa sababu yale ambayo Mungu ananena na sisi tunayapuuza. Tunachukua neno la Mungu kama nyimbo za kututumbuiza. Tunachukua wahubiri kama watu wa kututumbuiza ili tutumbuike kabisa na tuende nyumbani. Asubuhi ya leo, wacha kuchukua Mungu na neno lake kama nyimbo za kutumbuiza. Kaa chini baada ya kuhubiriwa, baada ya kufundishwa, anza kutafakari pole pole. Na nimetumia mfano huu mara nyingi, wacha niutumie tena. Kila wakati unaposoma neno na kuhubiriwa, ni kama ng'ombe ambayo iko malishoni. Wakati ng'ombe iko malishoni, hukula nyasi. Usiku ikifika, ukienda penye ng'ombe iko, utaona ng'ombe inatafuna tafuna. Kwa nini inatafuna? Ile nyasi ambayo ilikuwa inakula mchana, sasa inafanya kwamba ikuwe kwa ile sehemu ndogo ndogo ili ikaingie katika damu ya ng'ombe. Ndiposa hiyo nyasi ikasaidia hiyo ng'ombe. Ng'ombe isipotafuna tafuna hiyo nyasi, nyasi itabaki ndani ya ng'ombe na haitaisaidia. Hata kama ilikula nyasi nyingi, hiyo nyasi itabaki ndani na haisaidii. Itakuwa ni takataka. Wengi wetu tunahubiriwa, tunasoma neno, lakini hatuketi chini kama ng'ombe kutafuna tafuna hiyo neno ili liingie ndani ya roho zetu, liingie ndani ya mioyo yetu, ianze kubadilisha mawazo yetu, mitazamo yetu, tabia zetu, maongezi yetu, jinsi tunavyofanya vitu, ili hilo neno liingie ndani na lianze kutubadilisha. Kama ng'ombe, ukishasikia neno, ukishasoma, keti chini, tafakari.
Unapotafakari, unapatia nafasi hilo neno liingie ndani yako, lianze kuleta tofauti katika maisha yako na maisha yangu. So asubuhi hii hatutasonga kwa viwango vingine ikiwa tutakuwa watu ambao hatusikizi na hatutii yale ambayo Mungu ananena nasi. If we don't listen and obey divine instructions, we will never shift to other levels in our life. So asubuhi ya leo, badilisha. Wacha kuwa tu mtu ambaye unasikiza neno na unachangamkia neno sana, umesisimka sana. Si vibaya kusisimka na neno, ni vizuri. Lakini msisimko peke yake haitaleta mabadiliko kwa maisha yako. You can be so excited with the word, but that word cannot even help you. Na ninaona watu wakati mwingine wanasisimka sana. It's a good thing. Mtu unakuta anachangamkia neno sana, ni jambo mzuri. Lakini songa kutoka kwa level ya kuchangamka na kusisimka na neno, songa kwa level nyingine. Songa kwa level ya kutafakari, songa kwa level ya kutii. Ndiposa utaona ukisonga kwa level nyingine kwa maisha yako. Jambo lingine ambalo pengine sitamaliza, nataka tuende kwa Proverbs. Wacha ni introduce tu, maybe tutaijenga wakati mwingine. Jambo la pili ambalo kwa siku ya leo ambayo itafanya tusonge kwa viwango vingine. Twende kwa Mithali, Proverbs mlango wa 12. Proverbs chapter 12 kifungu cha 24. Tutasoma pia hiyo Mithali 10 kifungu cha 4 kwa sababu ya wakati ambao tuko nao. Proverbs chapter 12 verse 24, haraka haraka inasema, mikono yenye bidii itatawala, bali uvivu huishia katika kazi ya utumwa. Mikono yenye bidii itatawala, bali uvivu huishia katika kazi ya utumwa, slavery. Jambo gani lingine tutapaswa kuendelea kufanya ili tuendelee kusonga kwa viwango vingine? Ni lazima tukuwe na hulka ya bidii na ubora. We need to build a culture of diligence and excellence. Build a culture of diligence and excellence. Kuwa na ile tabia ya bidii na ubora. Bidii na ubora. Maandiko imesema mikono yenye bidii itatawala. Bidii hufanya watu watawale. Diligence makes people to rule. Wanatawala umaskini, wanatawala kutokuwa nacho, wanatawala kutoka chini. Wakati tunakuwa na bidii, tunakuwa watawala in our own right. Unakuwa mtawala, you begin to rule. You rule over poverty, you rule over lack, you rule over inadequacy, you rule. Unaanza kutawala. Mungu hataki tutawaliwe na umaskini. Mungu hataki tutawaliwe na kutokuwa nacho. Mungu hataki tubaki chini. Mtu ambaye ako chini hutawaliwa. Wale ambao utawala wao huwa wako juu. Ikiwa tungetaka kuinuka tusonge mahali pa kutawala, ni lazima tuanze kuwa na tabia ya bidii. We need to build a culture of diligence and excellence. Part B nasema, part B ya hiyo verse inasema, Lakini uvivu huishia katika kazi ya utumwa. Uvivu inafanya tunakuwa watumwa. Laziness makes us to become slaves. Na mara nyingi tumekaa kama watu watumwa. Mtu mtumwa hana lake, hana sauti, hata akiongea hatasikika, atapuuzwa. Yeye ni mtumwa, yeye anatawaliwa, yeye hana nguvu, yeye anachukuliwa kama bure. Kwa nini? Ni mtumwa. Uzembe utatufanya tuendelee kuwa watumwa, na ukiwa mtumwa utatawaliwa. Utatawaliwa na umaskini, utatawaliwa na kutokuwa nacho, utatawaliwa tu. Ni wakati tujifunze, ikiwa tungetaka kusonga kwa viwango vya juu, tuendelee kuwa watu wa bidii. We need to build a culture of diligence and excellence. Ukifanya kitu, unafanya kitu kizuri. Ukitengeneza kitu, tengeneza kitu ambacho ni kizuri. Ukifagia, fagia vizuri. Ukipanguza, panguza vizuri. Ukifundisha, fundisha vizuri. Ile kazi ambayo unafanya, weka hapo bidii, weka hapo excellence. Ukuwe tofauti. Wengi wetu ni bora tumefanya kitu, bora nimefanya, bora nimefagia, bora nimepanguza, bora nimefundisha, bora nimehubiri, bora nimelima. Unapatia mtu kazi ya kulima, analima akifunika funika, hatoi nyasi, lakini anataka umulipe vizuri. We are building a very bad culture kwa community. Hata kanisani tunafanya kazi mbaya mbaya na tunataka pesa nyingi. We do a mediocre work, yet we want a lot of money and a lot of pay. Na unafanya kazi mbovu, kazi mbaya, kazi ambayo hata we mwenyewe ukiangalia unajua tu mimi nimefanya kazi mbaya. Mara nyingi huwa nauliza watu, wakati unafanya kazi kama Mungu, wakati Mungu aliumba dunia, alikaa kando akaangalia kazi yake na akasema, hii kazi nimefanya ni kazi nzuri. We ukifanya kazi huwa unakaa kando ukiangalia ile kazi umefanya, na ukiangalia unaionaje? Umefanya kazi nzuri ama umefanya kazi mbovu? Wengi wetu hatujali whether ni nzuri ama ni mbovu, bora tu amefanya. Na hiyo culture iko ndani mwetu, iko kwa familia. Unaenda kanisani ni hivyo, wapendwa anafanya kazi mbovu na hataki umrekebishe. Anafanya kazi mbaya, hataki kiongozi aongee. Akiongea amefanya vibaya, anataka anyamaze, aendelee kufanya kazi mbovu mbovu. Mungu hata tuinua wapendwa na wale ambao wanatutazama na kutusikiza. God will not lift us with mediocre working. Mungu hata tuinua na kazi mbovu mbovu, kazi ya kutojali. Unafanya vitu mbaya na haujali. Ni lazima tubadilishe, ni lazima tukue na bidii. We build a culture of diligence. Ndiposa tutasonga kutoka kwa kiwango cha chini tutaenda kiwango cha juu. Mtu mzembe atatawaliwa, mtu wa bidii atatawala. Mungu awabariki.
Radio Samaritan 88.3 FM.
Asante. Kama uko pale haujaokoka, unahitaji Yesu moyoni, omba nami mkaribishe Yesu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi zangu, nioshe kwa damu yako. Nafungua moyo wangu Yesu, ingia ndani, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante kunisamehe, asante kuniokoa. Katika jina la Yesu Kristo naokoka nikiamini. Amen.
Ombi hilo, Yesu ameingia moyoni mwako kwa imani, umefanyika mwana wa Mungu. Nitakuhimiza uende mahali utasaidiwa kiroho ili usimame. Kama uko na hitaji lolote, amini tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kila mmoja ambaye anatutazama na kutusikiza. Tunamwombea kwamba unasaidia kila mmoja kujifunza kusikiza sauti yako, neno lako, na Bwana kuweza kutii. Bwana, saidia kila mmoja, kwa sababu umekuwa ukinena na sisi miaka nyingi, kila wiki, kila siku. Tunapuuza sauti yako, tunapuuza neno lako. Naomba utukomboe na hii roho ya kupuuza. Naomba utukomboe na viburi ambavyo hupinga neno la Mungu. Naomba unyenyekevu wa kuamini na kuchukua neno lako na kutii, ili tusonge kila wakati kwa viwango vingine. Bwana, naomba utusaidie na kila mmoja aanze kuwa na bidii kuliko jinsi alivyo, aanze kufanya vitu kwa ubora katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana unakomboa kila mmoja na uzembe na uvivu na kufanya vitu vibaya na kazi mbaya katika jina la Yesu Kristo. Tukomboe na hii mawazo ya I don't care. Tukomboe na mawazo kama hiyo na maongezi kama hayo katika jina la Yesu Kristo. Naomba roho ya bidii ikaingie kwa kila familia, kila kijana, kila mama, kila mtoto, kila mzee, kanisani, nje ya kanisa, kwa nchi kwa jumla, katika jina la Yesu Kristo. Wote ambao ni wagonjwa tunawaombea mahali popote waliko. Tunaachilia neno la uponyaji popote uliko katika jina la Yesu. Tunavunja nira ya magonjwa na maumivu juu yako na ndani mwako katika jina la Yesu. Tunatangaza ukapone, ukakombolewe, ukawekwe huru. Baba, asante kwa sababu unatenda. Inua watu wako wasonge kutoka kwa viwango vya chini wakaende kwa viwango vya juu katika maishani mwao. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen.
Amen. Amen. Amen. Asante sana kwa maombi. Kwa hivyo pia ni nafasi nyingine ya kutupa mwelekeo wa kanisani tu.
Kanisa letu la JCC Jesus Celebration Center, ukiwa pale sokoni Luanda, kuna hiyo njia inaenda Kisumu ama Busakami. Tembea tu utafika pale karibu na hoteli ya Triple T. Kabla ya hoteli kuna njia ya Maram on your right. Tumepitia hiyo njia ya Maram, tembea mita 500 utaona signpost yetu tumejenga, si ya mabati, tumejenga na bricks na tumeandika. Alafu pia juu ama kwa paa ya nyumba kwa mabati tumeandika JCC na rangi ya bluu. Ukiona tu kwa mabati imeandikwa JCC ni hapo. Ukikuja pale leo masaa ya saa 9 utaweza kuwa na ibada. Kuja Jumapili, umekaribishwa. Na najua unapokuja Jumapili, najua wale ambao ni journalists wa hapa watakuwa na sisi on Sunday na itakuwa vizuri. So karibuni Jumapili, ibada zetu zinaanza saa 12:30 hadi saa 7. Kuja pale, tutakuwa baraka kwako na maisha yako yatabadilika. Asante, Mungu awabariki. Tukutane wiki lijalo.
Hata wewe Mungu akubariki.
Amen.
Amen.